Decided to go on a walk on the beach. But we were told for security reasons, don't go alone. Just go with someone because outside the premise, it's a public beach and anything can happen. So me, I go for her protection. Kumbe, yeah.
You were protecting someone.
We were told walk in numbers, safety numbers.
Okay.
If you need someone to scream, you know.
Yeah.
I was going as a siren. We start walking.
Bro, Mic Cheque inakuanga na vibes. If you get time, go check out their videos, man. Mic Cheque ni vibes.
And then this beach boy comes and he's like, type yangu. Like you. Now me, I thought it was her. I was like, don't worry, baby.
Ukwela kwela.
Like, that's literally what it's giving. What?
Type yangu. And then I'm like, I don't. And then says, kwanza hizo tattoo. Then I look at that babe. She don't have tattoo.
Yeah.
Then I look at myself.
Oh my God.
And I just put my hands back. But then my nyons. So anyway.
Mwafu alikuwa zile za Mwass, anaitwa Mwass. Mwass, si Mwafu. Mwafu ni wa iko nini? Alikuwa zile za wait a minute, who are you? Ay,
So we stand there and then he's like, ningekuwa tajiri, ningekununua bei ya chipsi. And then he just walked away.
Are you for
That's
Ay, ay.
real?
scary.
It was scary.
Like, that's a threat.
Okay, there's no way to say this in English.
Yeah. Did you ask for selfie?
There's just that. No, he asked for a selfie. So I was, no, we called the guard, come and stand next to us.
Did you take it?
And
You called the guard.
I would too.
so there was a gate.
That's a threat.
There was a gate, and then we locked the gate, but it was a mesh gate, so we could see through it. Then the guard stood there, as we just wanted to see the ocean. And then so he comes back. He's like, give me something I can remember you with. Wow. Then me, I just thought this nigga wants money or something. So I said, sijabeba wallet. Si pesa. I was like, staki kujua nini.
Oh my God. Not the sexy voice.
The guy was like, I came looking for booty. You remember that scene from Boondocks? I need it. We're going to do this the hard way or the easy way. I want your booty. Anyway.
It's like, go!
Yeah. Yeah, so I just went back to sunbathe.
Jesus,
What time was this?
This was maybe 3 p.m.
around this time, literally around, okay.
Niggas have audacity like
PM.
It actually is
that during the day.
Too early.
around this time.
Yeah, around this time.
Yeah.
And then he was just looking deep into my eyes. You know, when someone is looking at you deep into the eyes, alafu me, I look away, then I look to confirm they're still looking.
Wait, so, okay, how long did
That was creepy, man. That was so creepy.
you lock eyes for?
The whole night.
He was just grunting and touching himself like,
For real?
type yangu. Alafu the watchie was looking at me like, mi nalipwa kuchunga huko.
I am calling security. I don't care.
Huyu ako kwa public beach, hajakusumbua.
That is crazy, bro.
What?
And then I just, it was crazy.
Wait, that is literally harassment.
No, and then the granting. Like, what is that even about?
And touching himself?
Yeah. And even when we were walking away, he was still making sounds. So I'm wondering, do I walk away backwards?
What kind of sounds? I just want to hear the sounds.
Chaxi ako na jokes.
It was just weird sounds, like grunting noises, like,
Like,
Oh my God, no.
hapo sawa.
Bruh, this nigga had stripped you down, put you on the bed, chained you, and done everything.
yeah. Completely. Mm-hmm.
That wasn't much to remove. I wasn't wearing a lot.
Ah! Ay, bana. Hey, man, you have to go and watch this episode. For real. Go watch this episode.
Call my dog.
Mic check, Mic Cheque Podcast.
I was in shorts and
To nyonyos.
no, I was in a vest. But sir, he just shocked me because, sasa, what do you mean ningekununu?
Yours takes the cake.
I'd have bought you for the price of fries.
Maybe a takeaway, an easy price. I don't know.
Yeah. Or maybe it's just meant like a cheap hoe.
For real.
Just saying.
What if the fries are expensive?
Which fries can be expensive? What are you adding to the fries?
The 400.
Bro, even if you added everything,
Caviar.
This is a 400.
caviar, cheese, but even if you added fries are just fries, bro.
See, fries are fries, bro.
Yeah.
Now, when you watch it, you'll understand.
Yeah, go watch it and understand. Go watch the episode. Big up to Mariah, big up to Mwass, and big up to Mike Nani Chaxi. Good vibes. But umse unajua umse, nashuku umse alikuwa teja. Hao ni mateja, bro. I don't think those are beach boys. Beach boys don't behave like that. Beach boys, they are more focused on wamama. Yeah, beach boy wanapenda wamama. That was just, huyo ni alikuwa teja. Si ati oh. And people think like sexual harassment ama sexual harassment just happens to women. Bro, it happens to men too. Like men harassing other men. Na like nime encounter like two scenarios kaa hiyo. Two scenarios, bro. One was my friend, alikuwa anatoka place, akasimama akingoja gari. A guy came with a Probox, told him, "Hey bro, unaenda hivi, twende." Msee akaingia. Si ni lift. Akamwambia, "Ah, kaa mbele." Msee akakaa mbele. Kwa barabara, the guy started touching the guy on the thigh bana. Msee ameanza kushika msee mapaja akiendesha. Huyu msee akamuuliza, "Buda rada." Ati, "Ah, tulia, sijui nini, nimekuona, sijui nimekunoki, sijui nimeku." Bro, it happens. So what this guy did, alikaa kadem. Unaona vile unakaa kadem, umeweka mguu juu ya nyingine na umejifinya hivi kando karibu na mlango. Alafu anamwambia, "Wewe cheki, ukiendelea kuniguza uguza mimi ndafungua hii mlango niruke." Juu ilikuwa mchana, bro. It was during the day, like 12 midday. Hey man, ilikuwa tough bana. Hadi huyu msee kufika mahali alikuwa anaenda, alimwambia, "Wewe nisimamishe bro. Mimi ndaanza kupiga nduru kwa hii gari." Ilibidi msee amsimamishe amtoe. So me I asked him, "No, ulishika number plate hiyo gari juu at least uende ureport in case of something happens to you, ama if you know, just in case. You never know, maybe they are looking for that guy, maybe kuna mahali alidinya mzee na akatoroka, how do you know? Huwezi jua. Unaget? Then scenario number 2 ili happen tukiwa shule freshman, ndo tumeingia tu shule. Tunatafuta keja. I think were we looking for a house? I don't really remember because it was ni kitambo. But this guy alikuwa kwa gari wakiwa wawili. Then wakaita beshte yangu. So msee akaenda akifikiria wanaulizia direction because walikuwa wanaendesha gari pole pole wakiangalia angalia. So the guy was like, maybe wanataka directions. Kwenda kumsikiza, msee anaambia msee ati, unajua ni aje? Walimuuliza kwanza direction ati sijui walimuuliza nini? Chuda Poli ama wapi? Kuna place waliulizia, tulikuwa Chuda. I used to go to Tum hiyo time. So kuna place walimuuliza akawapea direction. After kuwapea direction, msee akaanza zile za, and you are very cute, you look so good, you know, very handsome guy, nini nini, naweza taka tujuane. So msee amefreeze because msee ni msee wa Kericho huko, anashangaa hizi ni gani tena, na ndo amekam campus ana experience such a thing like kutongozwa na mwanaume. Then he was like, what's going on? Alikuwa ajui vile ata react, alikuwa tu anacheka like what? But he did not give them their number, his number, and he just walked away and came to us laughing weirdly ama awkwardly. Then we asked him, kwani rada? Akatupea story, umsee hivi na hivi hivi na hivi, umsee alikuwa anasema hivi. Nikamwambia, Tisco ni hivyo. Tisco watu wengi wanaume bana, you're never safe, you're not safe. Tisco ni mali huwezi enda ulewe na uzime in peace. Unaweza amka kaa una ubikra bro. Unaweza amka kaa alishakutoa break za shonde. Unaweza amka kaa alishakufanya kinyume bro. Bana, huwezi zima. So such things so happen. So happen. Pia kuna msee, I remember that yenye nilifanyikia karibu karibu, like something that happened. Tulikuwa mimi na best yangu. I don't want to mention names because I don't know if he's comfortable with this story, but tulikuwa tumeenda beach, Nyali Beach. Then mi nilikuwa na swim, yeye hakuwa na swim. Then someone called him na akamwambia, oya, kuna msee ametoka na huku kwenyu na ako wapi? Ako Mombasa. Si upatane naye umtembeze Mombasa. So you are like, okay, cool. Yeah, alikuwa okay cool, hakuniambia. So mimi nimetoka kwa maji hivi naambia, bro, oh, by the way kuna msee fulani fulani anakam hivi. Nimempea madirect, walimpea namba huyo msee, akapigia huyo msee, msee alikuwa anakuja akaniambia nimempigia, tumebanja kwa namuka. Nikamwambia, ah, wazi wazi, haina ngori. Msee akakuja. Msee anakaa tu normal, ako tu sawa, but alikuwa mbig in his 30s maybe. Na sisi sasa hiyo maybe tulikuwa maybe 21, 22 years hapo kwa campus. Sisi Tumechillchill hapo Nyali Beach, akatuambia, "Ni aje? Simu nipeleke Mama Ngina nicheki Mama Ngina pia nakaanga aje. Juu nimetaka sana kwenda huko na sijaipata time na travel kesho." Tukamwambia, "Haya, wazi, cool." Tukaingia tuktuk. Tumekaa kwa tuktuk, msee amekaa katikati yetu. Kila tuktuk ikiturn, msee anaweka mkono kwa thigh ya msee. Aliweka mkono kwa thigh yangu. Then tuktuk ikiturn, like ana grab mpaka nashangaa huyu msee rada. Ah, nikasema maybe hajazoea tuktuk vile ina turn, maybe anaogopa. Me, I was like, "Ah, I don't care. Who cares?" So that was the only weird thing that happened yenye nili catch on time. After tumeenda naye Mama Ngina, tumetoka Mama Ngina, tumepanda mat, sijui alishukia wapi, I don't really remember. Alikuwa anakaa, sijui alikuwa analala English Point somewhere in a hotel. Sisi hatukwenda, sisi tukaenda kijani, yeye akaenda shughuli zake. Then my friend akaanza hiyo story, akaniambia, "Eh, umse, that guy was weird. Uliona vile alikuwa na behave?" Nikamwambia, "Hapana. How?" Akaniambia hiyo stuff ya ati umse bana alikuwa ameniwekea mkono kwa thighs, alafu tuktuk ikiturn ama tuki nini ana grab. So me was like, he was doing the same thing. I like, "Are you sure?" Nikamwambia, "Ai, ama ni wa LGBTQ HDMI PS5." Nikamwambia, "Maybe, we don't know. We can't judge him from that." Bro, like years later we came to find out ako on the other community, because kwa hiyo tu group yetu, I don't know how, but alianza kutongoza msee direct direct. So I was like, "God damn." So huyu msee all that time tulikuwa tunakaa na yeye tu, we are cool. Sasa imagine uende ulevi na mzee kaa huyo, uende sherehe na mzee kaa huyo, wewe hujui ni wa ile community. Be free, we don't care. We don't care what you decide to do with your mjulu. If you like putting your mjulu inside a thermos, that's on you. If you like putting it in another man, that's on you. But at least be vocal bana, tujue wewe you don't play on our team, man. Ndo tukue careful around you. Sasa imagine uende ulevi na huyo msee uzime. Alafu anakuangalia hivi anaona, sasa hii rasa ni jelly, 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 juicy, juicy. Bro. Unaamka hivi una feel pain kwa rasa, unashangaa, rada. Kwani nimekuwa nikinyamba usiku yote nikilala ama nini? Ama nimedenki? Unaenda hivi kwa choo hata usukumi. Shonde na inaanguka ka shonde inaanguka free fall. Oh shit. Ay, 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 ay. Anyway, I'm just saying sexual harassment also happens to men na inafanywa na other men. Kuna ya men yenye inafanywa na women na kuna ya men yenye inafanywa na other men. So hii story ya Mwass ni funny, yes, and he talked about it, is very comfortable talking about it, that's good. But si jokes, it happens. It happens. Na some people wame experience ile extreme, ile yenye msee mpaka usikii msee ametolewa break za shonde. So ni ngori kama msee ati, ningekuwa tajiri ningekununua kwa bei za chips. What the fuck? You mean msee amesota hadi hawezi afford chipo sahi? Alikuwa anataka kuchipo msee. Mwass ako na bahati huyu msee hawezi afford chipo. Angekuwa anaweza afford chipo angechipo. Wow. But it happens, man. And na si jokes, is a serious thing. And that guy, like, now that I'm thinking about it, imagine if he's allowed to hang around his nephews, man. If he has nephews, or maybe if he has any, like, being allowed to hang around young boys and he behaves like that. Juu mimi sikuwa namjua, mimi simjui huyo msee for real. My friend naye, karibu niseme jina yake. My friend naye hakuwa anajua huyo msee. Ni mutual friend ndo alimpigia akamwambia, "Oya, ni aje, kuna msee ako Coast, simumtembeze." Sisi kama comrades tuko like, we don't really have much to do. Mimi nimesha swim, nimechoka. Nimekaa tu hapo kwa beach. Like, let's do it. Pure intentions, man. Kumbe msee anatuletea zombie, man.
Balaa gani huyu jamaa? Jamaa ataka nyama mbichi bana. Ah, hapana. I think now that I'm thinking about it vizuri. Asa mse alipigia boys wangu akamwambia kuna mse anataka kuhang out ama kuna mse anataka kutembezwa disco. Alikuwa anampimpa ama nini? Na I have to call that guy. Today I must call that guy. Nimuulize huyo mse alimpea hiyo namba, huyo mse mwenye alimwambia huyo mse anataka kutembezwa. Ndamkumbusha hiyo story. I know it's like 4-5 years ago, but I'll remind him. But yes, it does happen, sexual harassment to men. It does happen. So wenye wanaenda kusema ati oh, Mwass alikuwa anachocha, no, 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 no. It happens, bro. Those are like 3 scenarios that I gave you. And there are more people out there. Ni vile men don't talk about it. Men don't like talking about it. They don't like talking about it because wanaona like mtaona vitu, mtaanza kuwa view vibaya. But yeah, it does happen. And anyway, subscribe to my channel. Big up to all of ya. And peace, man. Subscribe to the channel, Banze. It really helps knowing that, you know, guys are subscribing. And big up to Mic Cheque Podcast. Big up to Kingori. Big up to Chris of the CH Studios. And big up to all the Kenyan youths.